Ya kutosha, na utakachomwambia kocha atakusikiliza, na kwanza akubali matokeo ya kocha. Sisi sasa hivi tumekuja kutengeneza ustamilivu wa moyo na mapafu na ustamilivu wa nguvu za misuli.
Moyo na mapafu na nguvu za misuli.
Na nguvu za misuli. Mchezaji ili awe nguvu, awe timamu, lazima kwanza awe na nguvu, awe na ustahimilivu.
Eh. Mhm.
Kitu hicho akiwa nacho atafanya vizuri sana. Na tutegemee mategemeo makubwa sana mashindano yajayo yote tutafanya vizuri.
Mhm.
Kwa sababu kwamba ya ndani pamoja na nje, kwa sababu sasa hivi sisi hatutazami ya ndani, kwa sababu ya ndani tunafanya na nje pia tutafanya vizuri.
Mhm. Ya ndani tu ama hata kimataifa. Kuna haya mashindano ambayo yatafanyika Morocco ya Afrika, mmeyatazama kwa jicho gani?
Haya mashindano haya ambayo yanafanyika Morocco tutafanya vizuri kwa sababu kwamba sasa hivi training tulivyoanzia tumeanza vizuri sana. Na isitoshe hii timu tutakapocheza safari hii tutachukua wachezaji wazuri ambao wenye nidhamu.
Mm.
Kwa sababu mchezaji akiwa na nidhamu utakachomwambia atafanya.
Lakini kocha, kwa nini mmekuwa mnashindwa kuchukua timu labda kuipeleka Kenya ama baadhi ya nchi ya Afrika kama Algeria kwa mabondia wazuri kufanya training kwa ajili ya mafunzo tu, wanakaa wiki moja wanapata mafunzo pale, wanashindana na mabondia wa huko, au bado ukata unakuwa ndio tatizo kubwa?
Kwa hiyo kitu kikubwa kinachokuja kwa sasa hivi Tanzania, zamani kwa mashindano yanachezwa mara kwa mara.
Mm.
Walikuwa wanakuja wa Zambia, wanakuja wa Kenya, wanakuja Waganda, wanakuja Ethiopia, nchi mbalimbali wanakuja.
Mm.
Lakini sasa hivi kwamba tunashindwa kwa sababu kwamba ni udhamini tuseme.
Mm.
Udhamini kuja kama mtu timu inapata trial mara kwa mara, mchezaji anakuwa mzuri. Alafu vile vile sio mchezaji anajua kwamba mimi sasa hivi kumbe nimeshuka au nimepanda. Lakini mchezaji atajua bado niko juu, kumbe yuko chini kwa sababu kwamba hapati trial za mara kwa mara.
Mm-hmm.
Ndio hicho.
Lakini pia nimeona tuna tatizo kubwa kwamba tunakuwa tunakosa sababu bondia uzito wa juu katika michuano mingi tumepeleka uzito kati ya kilo 67 kushuka chini. Inakuwa nini hasa tatizo? Hatuna vipaji kama hivyo? Maana wewe unavyoonekana pia ulicheza kama uzito kama huo.
Ni sawa sawa. Kitu kimoja ndio maana nasema ni kwamba zamani kulikuwa na ngumi. Na zamani watu walikuwa na moyo. Sasa hivi wachezaji wengi kwanza, ngumi ni mchezo kwamba sio mchezo wa kuiga. Ngumi ni mchezo wa vita.
Eti.
Na ukimwona mtu anacheza ngumi ni kwamba amejitolea yeye kwamba mimi nacheza. Na asilimia kubwa ya wachezaji wengi wenye uzito wa juu ni waoga. Wachezaji wakali ni wale ambao uzito wa chini, wako katikati pale.
Mm. Aha.
Lakini wachezaji wengi unaona mtu ana uzito mkubwa kweli na bodi anapendeza, ana nguvu, lakini akifikiria mbele huko kuna watu wana nguvu, alafu watu wana moyo.
Mm. Mm. Eh.
Sasa ndio maana nakwambia safari kipindi cha sasa hivi wachezaji wengi sio boxing tu. Wachezaji wa michezo mingi sana.
Aha.
Anacheza kama bisho, anacheza kama show, lakini sio anacheza ngumi kama vita.
Mhm.
Ni kwamba ukicheza na mtu ambaye ukutana naye, huyu ni champion, huyu sio champion. Yaani wewe unapigana kama vita.
Wewe kama vita.
Ni mchezo, ni kwamba unacheza kama mchezo. Boxing ni mchezo kama mchezo mwingine.
Aha. Lakini
Lakini wakati unaingia kwenye mchezo ule hakuna kuremba. Ile ni ushindi. Kwanza football.
kwamba kosa moja ndoto zako zinaweza zikafutika hapo.
Yaani kosa moja tu kwenye ngumi, wewe kama ngumi mchezaji mzuri sana, lakini mistake moja ukifanya unaweza kupoteza maisha.
Aha.
Wachezaji wengi hupoteza maisha kwa sababu kinachopigwa kinapigwa kichwa ambaye ndio kila kitu cha mtu.
Ndio control ya kila kitu.
Inapigwa kifua, kuna moyo, moyo unapasuka. Anapigwa kwenye bandama, bandama linapasuka. Sasa ukipigwa bandama linapasuka, hauna tena uhai. Kwa hiyo lazima ukicheza unakuwa makini. Macho yanamuona adui.
Mhm.
Baada ya macho kumuona adui, nini anafanya adui watakuwa count. Sasa ndio maana mchezo wa ngumi haitakiwi kwamba kocha akwambie tufanye mazoezi muda fulani basi ufanye.
Mm.
Kwa sababu kocha anajua kwamba nikimlisha hiki mchezaji wangu mazoezi haya atakuwa hivi. Nikifanya sasa wachezaji wengi anapenda kusikiliza maumivu.
Mm.
Wazungu wanasema no pain no gain.
Mhm.
Usipoumia huwezi kuingiza.
Mhm. Na kuna kipindi ambapo ilimalizika ile michuano ya All African no, michuano ya Jumuiya ya Madola iliyofanyika kule India. Niliweza kufanya mahojiano na bondia ambaye alikuwa ni nahodha kipindi kile, Joseph Martin. Akasema pia wamejifunza kwamba kule jinsi ya kufungua mikono katika upigaji kwamba ilikuwa ni kikwazo ambacho kilikuwa kinanyima pointi nyingi, ukizingatia teknolojia mpya hii ya kuhesabu pointi kwa kompyuta. Labda hiyo kocha, mnatumia teknolojia hiyo katika kufanya mafunzo yenu, jinsi ya kutupa mikono ili waweze kupata pointi, maana mabondia wengi wa Tanzania tumeona wana gadi sana, kwa hiyo unakuta muda unaenda, mwisho wa siku pointi zinakuwa ni ndogo.
Ni sahihi sana. Kwa sababu kama sasa hivi ndio maana akasema tutegemee mategemeo mazuri. Kwa sababu kwamba sasa hivi tunafanya mazoezi mengi. Kwanza kitu cha kwanza boxer lazima awe na utimamu wa mwili. Narudia tena. Kwa sababu kama mchezaji bila kuwa na utimamu wa mwili hawezi kufanya vizuri.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi tunafanya mazoezi mengi sana. Tofauti na sasa hivi mazoezi ambayo yanafanywa tofauti na mwanzo. Kwa Kwanza boxer kwanza, kitu cha kwanza atengeneze utimamu wa mwili awe sawa sawa. Akishakuwa mtimamu anaweza kufanya kila kitu. Ndio nikasema kwanza lazima kwanza awe na ustamilivu wa moyo na mapafu na awe ustamilivu wa nguvu za misuli. Nguvu za misuli pale sasa zitafanya kazi wakati ustamilivu wa moyo na mapafu umeisha, ndipo nafanya kazi, nguvu za misuli ndio zinafanya kazi.
Mzifanya kazi.
Atakuwa na uwezo kwanza kukamata ngumi, atakuwa na uwezo wa kutoa ngumi. Ule inaitwa kwenye interval wanasema. Interval ni speed ya upigaji wa ngumi. Ba, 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 ba. Hiyo ndio anafanya sawa sawa. Na kwa sababu ya training unaofanya hivi lazima tufanye. Sasa ndio maana karudia tena kwamba nidhamu inasimama pale pale. Mchezaji kama mchezaji ni kwamba yeye anataka yeye akili yake inavyomtuma kwamba afanye, ndio maana tunashindwa kufanya. Lakini kama sasa hivi kwamba kocha amesema muda fulani ndio kufanya mazoezi fulani, maana mchezo ule unakuwa na awamu kwamba anatoka mazoezi haya anatoka haya.
Nakwenda haya.
Akitoka haya sasa mchezaji afanye ile program anataka kufanya. Mchezaji anakuta yeye kwa sababu kocha anajua sasa hivi namtengeneza nguvu, anataka kwenye nguvu anakuja katika ustamilivu. Anatoka kwenye ustamilivu anakuja katika mambo ya school of boxing, shule ya ngumi. Kutoka kwenye shule ya ngumi anakuja sasa katika mambo ya interval. Interval is speed, baki inakuja katika mambo ya mashindano. Sasa mchezaji anakuta ule muda wa kwanza amekuja akafanya. Muda wa pili haji. Anakuja kipindi cha mwisho sasa. Hawezi kufanya kitu.
Kwa hiyo amekosa, yaani amerukia ngazi ya juu, hajaanzia ngazi ya chini.
Amekosa. Ni kwamba mtu kainua nyumba, kapiga kiuno, baada hapo atakapiga bati. Bati hawezi kusimama. Kwa sababu lazima kwamba alianza kiuno afu inakuja pale sawa afu atarekebisha. Sasa wachezaji wa sasa hivi wengi kwamba atakifika pale anafanya warm up kidogo, ambayo mazoezi mengine shadow boxing ameanza. Lakini atakayotengeneza kwanza chini msingi. Akishatengenezwa kwanza, ndio maana kwamba kipindi cha nyuma wachezaji walikuwa na moyo. Alafu mchezaji alikuwa anacheza ana uchungu, alafu vile vile wachezaji vile vile hawana tulikuwa na sisi tulikuwa tunacheza tulikuwa na ule ushirikiano na upendo. Bwana mshikaji wangu unapocheza hapo unakosea. Mchezaji sasa hivi kwanza ukimwambia anadai anajua kupita wewe. Kumbe mchezaji utakuwa ukicheza kwa sababu wewe jioni, wewe sio kioo. Wewe ni kioo kwangu, wewe ni kioo kwangu kwa sababu unaniona na mimi ni kioo kwako na kuona.
Anakuona ni yule anayekutizama. Naam.
Nikiwa nafanya hivi najua kwamba huyu anakosea. Alafu sisi kwa ni wasikivu, mtu kumwambia wakati unacheza utembei, kutembea ni kukata ringi, kutembea unapiga na kuhama. Wewe unasimama. Kwa hiyo kosa langu ni hilo, ndio nalifanyia kazi. Alafu sisi tulikuwa na homework. Tulikuwa tunatembea gym hadi gym.
Aha, unaenda kutiza kuiba uzoefu.
Unasikia kuna boxer gani mzuri huko, unakwenda unajibu. Kwa baada ya mazoezi ya kocha unafanya, baadaye unakwenda kutafuta maboksa pembeni, unacheza nao sparring. Kwa hiyo ukiwa unacheza unajua kumbe ngumi hii inapigwa hivi, unaiba techniques kutoka sehemu nyingine.
Aha. Unaiba ujuzi.
Ujuzi. Alafu lakini mchezaji sasa hivi kwanza hataki kupigwa sura. Lakini boxer ile boxer lazima sura hii cell zife. Ndio utakuwa sawa sawa.
Seli zife hivi.
Kwa sababu hata kupigwa huwezi kuvimba. Hata mchezaji akitoka kipigwa pale
Sasa seli zikifa maanake unakuwa na ganzi.
mwili unakuwa na ganzi huu. Kwa sababu hata mtu ukipigwa hivi
Na hizo zinakufa kutokana na mapambano mengi au kutokana na wewe mwenyewe juhudi zako.
ni juhudi zako kwamba unapocheza mara kwa mara, kwa sababu unazuia kupigwa na macho yanaona.
Aha.
Hata mchezaji anatoka anafumba macho, huwezi kukupa ngumi. Ngumi lazima macho unaona hivi. Na zingine umefumbua macho na ngumi, na ndio maana maboksa wengi wanapata matatizo ya macho kwa sababu anaona na huko anapigwa.
Naam, labda kwa maandalizi haya mtazamo wako ni upi hasa kuelekea michuano kwa haraka haraka, muda naona umekimbia, kuelekea Olimpiki, maneno yako machache, sekunde kama 10 hivi.
Okay, nashukuru sana. Ni kwamba sasa hivi kitu ambacho ninachosema ni kwamba baada ya mashindano ya Open Champion ndio timu sasa itachaguliwa. Baada ya kuchaguliwa sasa tutajua kwamba sasa hivi tuitengeneze vipi timu yetu ili tukaanze mashindano mwaka 2016.
Nikushukuru sana kocha Mzonge Hassan na nikutakie kila laheri kuelekea maandalizi ya timu hii ya taifa, na tutarajie mengi kutoka kwako na timu nzima.
Nashukuru sana.
Karibu tena TBC1. Mtazamaji wa TBC1, alikuwa ni kocha huyo wa timu ya taifa ya ngumi ambaye anamfundisha pia bondia pekee aliyewakilisha Tanzania katika michuano ya Olimpiki, Selemani Kidunda. Wakati ni ukuta ni kuage hivyo, anaitwa Mbozi Katala, lakini pia niwashukuru sana waliowezesha kipindi hiki kuwa hewani. Upande wa sauti alikuwepo Walter and Johnny katika upande wa kuchanganya picha na mambo mengine ya kiufundi zaidi. Hali kadhalika alikuwepo Frenki Bahati katika kukuandalia taarifa ya habari ambayo imesomwa na Ahmed Salum, na pia mratibu wa matangazo haya alikuwa ni Filipo Mndolwa ambaye alikuwa anahakikisha wageni wanafika kwa wakati na matangazo yanaenda hewani. Nikutakie Jumamosi mwanana.